Sana Paul Muniu akiwa katika kaunti ya Mombasa. Kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu amethibitisha kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 23 kwa shule za sekondari za umma ambazo shughuli zake zilionekana kutatizika awali kutokana na ucheleweshaji wa mgao wa fedha za shule. Akizungumza mapema leo, Machogu alisema kuwa kati ya jumla ya fedha hizo shilingi bilioni 7 zitatumika kugharamia elimu ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya msingi, huku shilingi bilioni 16 zikigharamia elimu ya wanafunzi wa shule za sekondari za kutwa. Fedha hizo zinatarajiwa kufika shuleni kabla ya wanafunzi kuelekea likizoni wiki ijayo.
Ahead of schools closing and to ensure the schools are well prepared for the start of the next term, the ministry, the government of William Samoei Ruto has given us the second tranche of allocation of the capitation, and I'm happy to announce that in junior school we have, with effect from yesterday, released 7 billion to junior school, that is grade 7 and 8. Equally for senior school, that is to all our secondary schools, we have released a total of 16 billion.